Choma meli zote ambazo zinataka kukurudisha kule ulikotoka. Kuna stori moja ya Mexico mmoja ambaye alikuwa anakwenda kukivamia kisiwa fulani. Akaondoka na askari wake akaenda mpaka kwenye kile kisiwa. Na alipofika kwenye kile kisiwa akawaambia askari wake kwamba hapa kuna machaguo mawili, ni ama tufe au tushinde na kukichukua hiki kisiwa. Kwa hiyo alichokifanya, alichoma meli zote ambazo alizitumia kusafiri kwenye kile kisiwa. Kwa hiyo hakuwa na escape route. Watu wengi tunapokuwa tunataka kufanya mambo makubwa, tunakuwa na escape route, tunakuwa na kitu cha kutorokea. Pale ambapo tunaona changamoto, tunaacha kukifanya kile kitu kwa sababu tuna kitu cha kutorokea. Mathalani kwa watumishi wa umma, anaweza akafungua biashara, lakini kwa sababu ana ajira serikalini akashindwa kuisimamia ile biashara kwa sababu ana kitu cha kutorokea, kwa sababu kila mwisho wa mwezi anapata mshahara. Kwa hiyo akashindwa kuisimamia ile biashara na hatimaye ikafa. Sasa watu wengi ambao wanafanikiwa kwenye maisha ni wale ambao hawana escape route. Ni watu ambao wameamua, wamekuwa determined kwamba lazima nifanye hili jambo na lazima nifanikiwe. Kwa hiyo kata hiyo mizizi ya escape route. Choma hizo meli ambazo unazitegemea zitakurudisha, unategemea kwamba zitakuliwaza, unategemea kwamba zitakufanya upate comfort. Tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ni watu ambao tunatafuta comfort zone. Hatujawa determined. Kwa hiyo hakikisha kwamba unachoma hizo meli na kubaki kuwa focused, kwamba hata kama una ajira serikalini ambayo inakuletea mshahara kila mwisho wa mwezi, kama umefungua biashara isimamie kwa nguvu zako zote, isimamie kana kwamba ni mtu ambaye hauna ajira, isimamie kana kwamba ndio unaitegemea hiyo hiyo kusomeshea watoto, isimamie kana kwamba ndio unaitegemea hiyo hiyo ikulishe, ikupe kodi. Fanya kama vile hauna ajira, fanya kama vile hauna sehemu nyingine ya kutegemea, usiwe na escape route. Arnold Schwarzenegger kwenye moja ya hotuba zake maarufu sana alisema kwamba yeye hana plan B, ana plan A tu. Watu wengi wanafeli kwenye maisha kwa sababu wana mambo mengi ya kufanya. Anaona kwamba hata kama nikifeli hili nitafanya hili. Arnold anakuambia kwamba yeye ana plan B, ana plan A tu. Maana yake kwamba amezamiria kulifanya jambo moja mpaka lifanikiwe. Hana escape route, hana mahali pa kutorokea. Anaingia mahali kwa boldness, anaingia mahali kwa kuwa determined kwamba lazima nifanikiwe hichi ninachokifanya. Kwa hiyo kwenye mambo mengi katika maisha yetu tunashindwa kwa sababu tuna escape route. Umeshindwa kuendesha hiyo biashara yako kwa sababu unaona kwamba hata isipofanikiwa kuna mahali una aweni, kuna mahali utapata pesa. Unashindwa kuishi vizuri na watu wengine kwa sababu unaamini kwamba kuna watu wengine huko ambao watakusaidia, kuna watu wengine ambao watakufanya upige hatua. Kwa hiyo unashindwa kuwa na mahusiano na watu wengine. Ishi kama mtu ambaye hauna option namba 2. Komaa na option moja mpaka uhakikishe kwamba unatoboa, uhakikishe kwamba unafanikiwa.